Masanja Television, we do gospel.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Masanja TV popote pale unapotufuatilia, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Gospel Corner ndani ya Masanja TV kuweza kujua kufahamu kuhusiana na story mbalimbali ambazo zinafanya fresh kupitia upande wa gospel nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, ambapo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea story zote ambazo zinafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Story kubwa ambayo inafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii mkongwe kutokea Tanzania anafahamika kama H-Baba, baada ya kuwa anaposti vitu vingi kupitia akaunti yake ya Instagram, but end of the day tunamuona anapokea matusi mengi kutoka kwa watu ambao wameweza kumfollow kupitia akaunti yake ya Instagram. Moja kubwa ambalo H-Baba analiposti ni kuhusiana na baadhi ya DC ama kwa baadhi ya DC kwa baadhi ya wasanii, lakini mwisho wa siku mafanzi wa wasanii wale ambao H-Baba na DC mashabiki wake wanakuja kumtukana kupitia posti zake. Hasa mzazi mwenza wa H-Baba mtumishi Frora Mvungi ameonekana kukerwa na jambo lile pale ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, akaamua kushuka na posti ndefu kupitia akaunti yake ya Instagram, huku akionekana kukerwa na tukio zima ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, huku akimpa onyo mzazi mwenza huku akimpa onyo H-Baba kuhusiana na kitu ambacho anakifanya asihusishe na familia yake, kutokana na kitu ambacho anakifanya kinaonekana kwa effect baadhi ya watu katika familia ya Frora Mvungi, akiwepo mtoto ambaye aliweza kuzaa na H-Baba. Ebana, ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Wewe ni kitu gani ambacho kinakukera kupitia mitandao ya kijamii? Unaweza kushare nasi kwa kudrop comment yako kupitia Masanja TV kwa chini hapo, alafu mwisho wa siku utakuja kusoma kitu ambacho umeweza kutuandikia. Ebana, story ya pili hapa ambayo inafanya fresh pia kupitia mitandao ya kijamii ndani ya Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Story ya pili inamhusu Emmanuel Mbasha. Emmanuel Mbasha mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa bless kwake kutokana since day one mwaka 2020 umeweza kuingia, tunamwona Emmanuel Mbasha akiwa katika tour mbalimbali nchini Tanzania akifanya utalii wa ndani. So tumemwona sehemu mbalimbali akienda kama Mikumi, lakini pia Manyara kuweza kushuhudia baadhi ya vitu ambavyo Tanzania imeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia sehemu kama hizo hapo. Asa Emmanuel Mbasha ametumia akaunti yake ya Instagram kuwataka baadhi ya wanamuziki wa gospel, lakini pia mashabiki na watu mbalimbali ambao wanapatikana katika mipaka ya Tanzania kuweza kutumia vivutio ambavyo tumeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu waweze kuvitembelea kwa ajili ya kurefresh mind kwa mwaka 2020 na kusahau mambo yote ambayo yaliweza kutokea kwa mwaka 2019. Lakini pia akasema kwamba kwa kutumia muda ambao wapo nao kuweza kufanya utalii katika vivutio ambavyo vipo nchini Tanzania vinaweza kuwafanya wao kuongeza ujuzi lakini pia maarifa katika ubongo ama akili zao. Bana, hiyo hapo ni posti kutoka kwa Emmanuel Mbasha kuhusiana na ile tour ambayo anaifanya utalii wa ndani kutokea nchini Tanzania kutembelea baadhi ya mbuga ambazo zinapatikana nchini Tanzania kwa mwaka 2020. Tunasema kwamba mwaka 2020 kwa Emmanuel Mbasha umekuwa ni mwaka wa bless, lakini pia anaendelea kutubless kwa kutuletea vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kutokea nchini Tanzania. Ebao ni story ya tatu kupitia Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Hasa story ya nne hii hapa. Kulikuwepo kuna taarifa za kusikitisha kupitia mitandao ya kijamii hapa ikihusisha baadhi ya kitu ambacho kinatarajiwa kwenda kutokea kati ya Marekani na Iran. Tunafahamu this time kuna vitisho vya hapa na pale kutoka kwa Iran kuelekezwa kwa Marekani. Hiyo ni baada ya mwanajeshi wa Kiiran kuweza kuliwa na jeshi la Marekani. Sasa Iran wakaona waweze kutumia tukio kama ile pale kuweza kulipiza kisasi kwa kitu ambacho kimeweza kumkumba mwanajeshi wa Iran. Hasa watu mbalimbali wamejitokeza kupitia akaunti zao kuweza kuzungumzia tukio zima, lakini pia kuweza kutoa tathmini zao, wengine wameweza kutoa uchambuzi, lakini kuna watu pia wameweza kutoa maoni kuhusiana na kitu ambacho kinatarajiwa kutokea kati ya Marekani na Iran kutokana na kuwapo vitisho vya hapa na pale kutoka Iran kuelekezwa kwa Marekani. Mmoja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii kuweza kuzungumzia jambo hilo hapo ni mmiliki wa vyombo vya habari kutokea nchini Nigeria, lakini pia ni mtumishi ambaye anamiliki makanisa mbalimbali kutoka nchini Nigeria, anafahamika kama TB Joshua.
Lakini yeye alianza kwa kutukumbusha kuhusiana na unabii wake ambao aliweza kutabiri mnamo Novemba mwaka 2011, ambapo aliweza kusema kwamba dunia itashuhudia vita kubwa kati ya nchi na nchi, na hili ni jambo ambalo kwa upande wake anahisi kwamba unabii wake design fulani hivi umeelekea kufanikiwa baada ya kutabiri mwaka 2011. Lakini pia TB Joshua kuishi hapo aliweza kutoa tahadhari kwa Iran kwa ajili ya tukio ambalo anatarajia kulichukua dhidi ya Marekani, lakini pia akiwakumbusha wa Iran kuhusiana na jeshi ambalo Marekani analimiliki, lakini pia vifaa ambavyo Marekani anavimiliki, itakuwa ni ngumu kwa Iran kuweza kuwashambulia wa Marekani. Lakini pia akaweza kuwataka vyombo vya usalama kutokea nchini Iran, lakini pia serikali kutokea nchini Iran kuwa makini na tukio hilo hapo, kutokana alitaweza kuwa effect wao, lakini pia litaweza kuwa effect mamia na watu mbalimbali kutokea nchini Iran kutokana na tukio ambalo Iran wanatarajia kulichukua dhidi ya Marekani. Wewe kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho kipo kati ya Iran na Marekani? Unaweza kudrop comment yako alafu ukatuambia pale wewe ni kitu gani ambacho unakihisi kitakwenda kutokea baada ya Iran kukubali kuishambulia Marekani for this time. Ebao ni story ya tatu ambayo inafanya fresh kupitia Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tutakuwa tunakuletea Gospel Corner kupitia Masanja TV. Story ya mwisho hii hapa, mwaka 2020 tunatarajia kusikiliza mziki mbalimbali kutoka kwa wasanii ambao wanafanya mziki wa gospel kutokea nchini Tanzania. Sasa kwa mwaka 2020 umeweza kupata bless kwa msanii Goodluck Gozbert baada ya kuachia video ya ngoma yake mpya inafahamika kama Nyakati, ambayo inafanya fresh kupitia mitandao mbalimbali, ikizungumzia YouTube inafanya fresh, lakini pia Instagram pale tunamuona anafanya fresh clip mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanajirekodi na kumtumia Goodluck Gozbert. Ebao ni story kubwa ambazo zinafanya fresh kwa mwaka 2020 ndani ya Gospel Corner. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Hapa inaitwa Masanja TV, unaweza kuipata kwa kusubscribe kupitia YouTube channel kuweza kuwa karibu na matukio na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia social network.
Masanja Television, we do gospel.